Karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina naitwa Edgar Lwiza, bado tupo katika mwendelezo wa kuelezea makala yanayohusu sababu zinazopelekea gari lako kunywa mafuta mengi. Tupo sehemu ya tatu. Twende moja kwa moja kujifunza sababu zetu. Sababu ya kwanza, kuteleza kwa breki au kutokushika vizuri kwa breki. Pindi wakati unabonyeza pedo ya breki kwenye gari lako na gari kama halisimami mara tu unapobonyeza pedo ya breki, inapelekea utumiaji mwingi wa mafuta, yani tofauti na kile kiwango ambacho ukibonyeza pedo ya breki na gari inasimama hapo hapo. Sababu ya pili, kuteleza kwa clutch. Endapo ukibonyeza pedo ya clutch na clutch ikiwa ina sifa ya kuteleza, maana kazi ya clutch kwenye gari inafanya kazi ya kutenganisha mwendo baina ya injini na gearbox. Hapa tunaongelea magari ya manual, hatuongelee magari ya automatic. Hivyo endapo clutch yako ikiwa ina sifa ya kuteleza, itapelekea mafuta kutumika mengi zaidi kwenye injini yako. Ndiyo maana endapo ukiwa kwenye muda wa service unashauriwa kuadjust clutch ili kutokea sifa hii. Sababu ya tatu, kuwa na kizuizi kwenye system ya exhaust. Endapo valve ya exhaust au characteristic converter ikiziba, kwa mfano valve ya exhaust ikiziba, itapelekea injini yako kukuwa na misi, maana hewa chafu ndani ya injini itakuwa haitoki, hivyo itapelekea unywaji mwingi wa mafuta, maana injini itakuwa haina nguvu na wewe ndani ya gari utakuwa unabonyeza pedo ya mafuta, hivyo itapelekea injini yako kutumia mafuta mengi. Au characteristic converter, kifaa unachokiona juu ya video yako ndicho kinaitwa characteristic converter. Kifaa hiki kinafanya kazi ya kuchuja hewa baada ya kutoka kwenye injini. Endapo kifaa hiki kikiziba, itapelekea injini yako kunywa mafuta mengi. Ni matumaini yangu somo langu limeeleweka, hivyo muda si mrefu tutatoa somo la sehemu ya nne.